Kipi kinawapa ujasiri?
Tunatupa ujasiri kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Yeah.
Unapocheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa sasa sana umekuja polini. Unaweza ukaja na masufuria yako, unaweza ukaja na kila kitu. Ukifika polini Simba akinguruma unaacha, unakimbia, unakimbilia kwenu. Kwa National Al Ahly amekuja nyumbani kwetu na sisi tumempokea, japokuwa amekuja na kila kitu, lakini alichosahau ni vitu viwili. Kasahau uwanja wa ndege na uwanja wa mpira. Angebeba kwenye begi angekuja nao wa kwake, lakini hivi vitu amevikuta hapa. Utakuja na kila kitu, lakini hivi vitu lazima utavikuta. Tunajiamini kwa sababu misimu minne tumeishia robo finali. Na robo finali zile tulikuwa tunamtega mtu, na mtu ambaye tulikuwa tunamtega ni National Al Ahly. Sasa awamu hii kaingia kwenye 18 zetu. Tulichomfanya Zamalek 2003 ndicho tutakachomfanya Al Ahly 2024.
Ndio. Asante.
Ni msimu jana tu mlitoka kupata nao draw ya 2-2 hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Leo ni mna uhakika gani wa kwamba mtaondoka na matokeo ikiwa ni tarehe 20 tu Oktoba mwaka jana mmetoka kuambulia sare ya goli 2-2? Ni mchezaji gani hasa anakupa hamasa ya kwamba pengine unampa kipaumbele leo atawainua kidedea uwanja wa Benjamin Mkapa na hatimaye mkaibuka na ushindi?
Kwamba wachezaji wote wanatupa hamasa kwa ajili ya kuibuka na ushindi, lakini pia kwamba kocha ambaye amekuja sasa ni kocha mpya tofauti na aliondoka. Walioondoka alikuwa Robertinho, huyu Benchika. Benchika anafahamika, yani hakuna, sio kwamba ni Afrika tu, ni duniani. Sababu Benchika duniani anafahamika ni kocha bora barani Afrika katika ngazi za vilabu. Kwa hiyo huyu ni kocha mpya tofauti na kocha yule, na pia tunaingizwa tena jipya la wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini hawa wachezaji wanatupa sisi morali na hamasa ya kuhakikisha kwamba Al Ahly hapa haondoki na chochote. Lazima
Wanawaita mwaka robo. Vipi kauli hiyo leo pengine mnaweza kwenda kuifuta?
kauli hiyo inafutwa, na ndio maana mwanzoni nikasema robo robo 4 sawa sawa na kilo moja. Kilo moja ndio inapatikana awamu hii katika robo ya 5. Ina maana lengo kubwa ni nusu, ni fainali na sio fainali.
Asante.
Turudi kwako, turudi kwako.
Yeah.
Nafikiri sasa nimekuta.
Uoyo.
Hebu kwanza nione kwanza ile style lako lile.
Uoyo, uoyo, uoyo. Za kichwa. Tupo pamoja na nini? Asante sana.
Shamra shamra, naona umefurahi sana ukiamini kwamba umeshapita. Unahisi ni kazi nyepesi sana siku ya leo kutoboa?
Ni kazi nyepesi kwa Simba Sports Club kwa sababu nimejiamini sana. Mimi nipo nyumbani na nikiwa namkaribisha Al Ahly kwa vyovyote vile, akiwa amekuja na mabegi, amekuja na vyoo, kila kitu alichokuja nacho, lakini amesahau tu, bado nitamkaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ndio falsafa ya Simba Sports Club pamoja na mashabiki wote. Unavyoona hapa siku ya leo ni nyeupe na nyekundu, unayoiona njano au kijani ni umbea wao ambao kilichowafuata hapa ni umbea. Kwa hiyo tunasema kwamba Simba leo ataweza kumnyonyoa Al Ahly kwa mabao matatu. Ile ya Kaizer Chiefs leo itakuwa ni mara mbili yake, ile ya Jwaneng Galaxy itakuwa ni mara mbili yake, ile ya ye mwenyewe tulivyokutana Super Cup mara mbili yake. Kwa hiyo Simba leo amekuja ana uchu na mabao, ana uchu na kila kitu, yani anahitaji chakula na chakula chake ni mabao. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaenda kutoboa tundu la Al Ahly na tunafuzu kuingia nusu fainali. Yeah.
Umezungumzia kwamba waliokuja na kijani na njano kwamba ni umbea wao, lakini umesahau kwamba waziri alisema kwamba tuwe wazalendo na wamekuja kwa unga mkono wenyewe wenyewe pia.
Uzalendo mwisho buza.
Asante. Kashamaliza uzalendo mwisho buza.
Amesema?
Uzalendo mwisho buza.
Buza.
Kwa nini unasema uzalendo mwisho buza?
Uzalendo mwisho buza tunasema kwa sababu wao walianza, sisi tunamaliza. Walivaa jezi ya Orlando, umevaa jezi ya RS Berkane, umevaa jezi kila aina ya jezi ambayo Simba anacheza.
Yeah. Ya jezi.
Kwa hiyo tunamalizana nao hii.
Ndio.
Mpaka misuli wamevaa.
Kwa maana hiyo nyie pia hamtaki kuweza kuwaunga mkono wao kesho.
Sisi kuunga mkono, si hatuwezi kuingia viwanja vya bure. Sisi tunawakaribisha wao kwa umbea wao, watakuja kutoa nauli zao, na nauli yako ewe mwana Yanga ndio silaha yako kumuona Chama, ndio silaha yako kumuona
Onana, Fabrice Luamba Ngoma, Shemaloni Fondo,
Onana, kumuona Fabrice Luamba Ngoma, kumuona Fondo ukuta wa Iliko. Hiyo ndio falsafa ya Simba ambayo tunajivunia.
Kibude Kibude Kidennis
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba lipia game nzuri leo upate bonanza kesho.
mkandaji.
Yani ndio ipo hivyo.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Ndio msimamo wa Simba. Simba sio mtu wa bure. Hawa wamekutana mabingwa watetezi, mabingwa wa makombe barani Afrika. Hizi ni timu bora. Kwa hiyo lazima waweke viingilio.
Hatujazoea vya bure.
Simba ikiwa inakutana na Al Ahly lazima utoe kiingilio. Utaingiaje bure aliyakuwa ni watu wakubwa?
Watoto wadogo vindama ndio watu ndio wataingia bure kuangalia watoto.
Na wanakuja na baba zao.
Turudi uwanjani sasa. Unaamini kwa kikosi chako kilichopo kitaweza kumtoa kwa urahisi kabisa National Rally siku ya leo?
Ya, uwezekano upo na asilimia advantage ya kushinda nayo.
Kwa nini unafikiria ni rahisi kiasi hicho?
Kikosi changu kimejifua vizuri, kikosi changu kimejipanga na wachezaji wote wakiwa wanaelewa kwamba hii ni dabi. Afrika nzima watu wamesimama kuitizama Simba Sports Club. Simba ambayo bora barani Afrika nambari 5, ikiwa watu wanaiangalia Simba atafanya kitu gani. Kuna mtu anaitwa Chama anataka kufanya nini? Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, kuna mtu anaitwa Kibu Dennis, kuna ukuta wa Iliko. Hao wote ni wachezaji bora barani Afrika ambao wanaangalikika. Marais wote wa vilabu vya Afrika wamesimama. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, hiyo ndio falsafa yetu. Njoni kwa wingi na sisi tupo pamoja na Simba yetu. Waacheni ambao wenye msiba uliokuwa na maombolezo yasiyoisha.
Yasoisha.
Maombolezo, msiba ni wa Azam umeisha, kiama cha Mamelodi ni kesho. Afu inakuja
Sasa hivi wamekuja na slogan yao kwambiaje? Diala hayupo, Pacome sijui hayupo, sijui Aziz Ki hayupo.
ndio
Unajua ukishamuona marehemu anaanza kukata moto, anaanza kuhangaika kushoto, kulia, kushoto, kulia.
kulia, kushoto, kulia.
Alafu kinachofuatia kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lahi wa ina ilahi rajiun.
Tumalize kwanza.
Yeah.
Kikosi chako cha leo ambacho ungetamani walau kiingie mle ndani kupambana na National Rally. Namba moja ongeza na nani, lakini tupangie kikosi kizima mpaka mwisho.
E bwana, kwanza Ayubu, alafu pale baba Esther, akiwepo pale Inonga Baka, Shefondo Maloni, akiwepo Mohamed Zimbwe pale, mzee wa pasi, mzee wa brishi Fabrice Luamba Ngoma, akiwepo Baba Kasa, akiwepo pale Kibudi, akiwepo pale mzee wa vipala babu yetu Saido Ntibazonkiza, akiwepo pale Chama.
Kuzichinja.
Hao ndio watu ambao watakao anza katika kikosi nambari 1.
Kwa kikosi chako hujaweka mshambuliaji yeyote, wote viungo.
Ya, yupo Jobe pale, Omar Jobe.
Lakini ukiweka hapo unakuwa umeshazidisha mmoja. Ulitaja
Hao ndio mimi nadhani ushanielewa sasa hapo kwa kikosi changu. Kama nimemsahau mmoja basi hao ndio wachezaji wangu kikosi changu namba 1 ambao watafanya leo makubwa.
Jeshi la Benchika, Aben Benchika
Ya.
kati ya Jobe ama Fred Michael, yupi kwako ingekuwa upendeleo zaidi?
Jobe.
Kwa nini Jobe?
Jobe ni mchezaji ambaye ana umakini sana na ana kiu na ana uchu na gori na ana uwezo wa kuperform vizuri na akatuonyesha kitu.
na Nakiu
Kesho watani zako unahisi wanatoboa kirahisi hivyo?
Yeah. Kutoboa hawezi kutoboa kwa sababu bado wana majonzi, wanaomboleza msiba wa Azam na pia wakiwa wana hofu ya Mamelodi Sundowns, wakiwa wao hawajawahi kukutana toka kitambo sana.
Kwa nini?
Hofu waliokuwa nayo hawezi kupita. Kwa hiyo mimi nadhani kwa msiba waliokuwa nao bado wana mlima mkubwa. Mimi niwaambie kesho wakimfunga Mamelodi Sundowns, mashabiki wote wa Yanga chukueni magari, chukueni ndege, njoni pale
mtawaleta
pale Mbagala Mission, waje wanivue nguo, kila mmoja achukue jaketi, huyu achukue sweta, huyu achukue suti, achukue suruali, aondoke nayo.
na tunawapa na nauli.
Na mimi nauli nitawapa ya kurudi.
Na nauli.
Ya, najiamini kwa sababu mimi nawafuatilia sana Mamelodi Sundowns.
Kila la heri sana.
Asante.